Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu kati ya wiki, ikiwa leo ni tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2025. Atakaye kuletea ujumbe wa neno la Mungu leo hii ni mimi Padre Prosper Ndoewe OSB, ninayefanya utume katika Jimbo Katoliki la Lindi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 18 aya ya 15 hadi ya 20. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia amempata nduguyo. La kama asikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Neno la Bwana. Wapendwa, imani inatuunganisha na kuwa wamoja, kuwa familia moja. Hivi walio katika imani moja walikuwa wanaitwa ndugu. Katika Injili Yesu anaanza kwa kutuambia, ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye. Maana tuipatayo hapa ni kuwa ingawa mwenzio amekukosea, lakini bado mchukulie kama ndugu yako na umsaidie katika mtazamo huo wa undugu. Katika hatua ya kwanza, Bwana wetu Yesu Kristo anatuagiza enenda ukamwonye. Yaani aliyekosewa ndiye achukua hatua ya kutafuta upatanisho. Usisubiri mkosaji akujie, tena umuone yeye mkiwa ni umuonye yeye mkiwa ninyi wawili peke yenu. Wewe na yeye, kila mmoja ana wajibu wa kumrekebisha mwenzake kama ndugu kwa njia ya kumsaidia, sio kumpoteza kwa kumtangaza kwa watu kosa lake. Kwa kwenda kumuona na kumuonya moja kwa moja itapunguza hatari ya kutoeleweka kwa ujumbe wako. Tujitafiti nafsi zetu kwa kiasi gani tumefanya jitihada za kutafuta upatanisho na wenzetu waliotukosea. Tumombe Mwenyezi Mungu atuepushe na makosa, na pale tunapokosewa basi tuwe wa kwanza kutafuta suluhu, huku tukitunza saa za wale waliotukosea. Aliyekuletea ujumbe wa neno la Mungu leo hii ni mimi Padre Prosper Ndoewe OSB, ninayefanya utume katika Jimbo Katoliki la Lindi. Tumsifu Yesu Kristo.